E bwana, karibu katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani, tuweze kupeana zile tetesi za kiusajili ambazo zimechukua nafasi katika masuala ya kiusajili kitaifa pamoja na kimataifa ambazo unazipata hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Na kusigusa tu neno subscribe, utakuwa umesha subscribe na kila habari ambayo tadondosha humu ndani, hususan masuala ya kiusajili, basi itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification. Hivyo gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula. Sisi kila siku tutadondosha habari mpya humu ndani, hususani maswala ya kiusajili ambayo kwa sasa yamepamba moto. Nani katoka, nani kaingia, nani kaachwa, bali baki hapa hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani kwa kugusa tu neno subscribe. Kila habari ambayo tadondosha humu ndani basi takufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification. Hivyo subscribe kwa sasa ili ujisajili moja kwa moja na channel hii ya habari za michezo na burudani. E bwana, kunako klabu ya Wekundu Msimbazi Simba kuna taarifa njema kwa mashabiki wa klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi Simba. Kwa mujibu wa taarifa za ndani kabisa zinaeleza kwamba Fadlu Davids anatarajia kusajili kiungo mshambuliaji ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na haya mapendekezo ni mapendekezo yake mwenyewe kocha Fadlu Davids, na hivyo sasa yupo tayari kushusha chuma ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kumbuka Fadlu Davids alipendekeza maeneo matatu: beki wa kati, kiungo mshambuliaji pamoja na mshambuliaji wa mwisho, yani namba 9. Hivyo baadhi ya maeneo yameanza kufanyiwa kazi ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa za kuaminika ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba zinasema bana, taarifa ama tetesi za uhakika zinaeleza kuwa Simba inakaribia kumsajili kiungo mshambuliaji wa Berekum Chelsea ya Ghana STEPHEN AMANKONA ambaye pia ana uwezo wa kucheza winga zote mbili, yani winga ya kushoto na winga ya kulia bana. Mashine hii kutoka nchini Ghana STEPHEN AMANKONA ambaye ni kiungo mshambuliaji kutoka katika klabu ya Berekum Chelsea ya Ghana, STEPHEN AMANKONA ambaye pia ana uwezo wa kucheza kama nilivyokuambia hapo awali, winga ya kushoto na winga ya kulia, yani anaweza kucheza namba 11 na namba 7 na pia ni kiungo namba 8 na namba 10 ndani ya kiwanja. Hivyo ni miongoni mwa majina ambao wamepewa kipaumbele na kocha Fadlu Davids kuelekea dirisha hili dogo la usajili. STEPHEN AMANKONA, raia wa Ghana kutoka katika klabu ya Berekum Chelsea ya Ghana, ni miongoni mwa majina ambayo yanahusika sana na siku sio nyingi tutayaona ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Inaelezwa kuwa huenda kiungo huyo akatua Tanzania ndani ya wiki hii kufikia makubaliano ya maslahi binafsi, na inaelezwa kuwa tayari klabu zimefika makubaliano ya kuuziana nyota huyo, yaani tayari mazungumzo ama makubaliano yameshafanyika kati ya uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na klabu ya Berekum Chelsea ya Ghana juu ya makubaliano ya kuuziana mchezaji STEPHEN AMANKONA ambaye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba tayari wameshafikiana makubaliano na klabu hiyo ya Berekum Chelsea ya Ghana juu ya kumuuza ama kuwauzia Simba STEPHEN AMANKONA ambaye ni kiungo mshambuliaji ambaye anaweza pia kucheza winga zote mbili, winga ya kushoto.
Na winga ya kulia. Si mwingine huyu ni STEPHEN AMANKONA, raia wa Ghana huyu. Taarifa kama nilivyokuambia hapo awali, huenda kiungo huyo akatua Tanzania ndani ya wiki hii kufikia makubaliano ya maslahi binafsi, na inaelezwa kuwa tayari klabu zote mbili kama nilivyokuambia hapo awali zimeshakubaliana hivyo. Ni mambo tu madogo yamebakia na Steven bana Amankona kutoka katika klabu ya Berekum Chelsea ya Ghana kuweza kutua kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa zinaeleza kuwa nyota huyo ataigharimu Simba kiasi cha USD dola 165,000, sawa na zaidi ya shilingi milioni 398 za Kitanzania. Hivyo Simba bana wapo tayari kumshusha STEPHEN AMANKONA, kiungo mshambuliaji, na pia anaweza kucheza winga zote mbili, winga ya kushoto na winga ya kulia, yani namba 11 na namba 7. Bana huyo ni STEPHEN AMANKONA, kiungo huyo kutoka kule Ghana katika klabu ya Berekum Chelsea ya Ghana. Ni miongoni mwa nyota ambao wanatarajiwa kutua Tanzania wiki hii kwa ajili ya makubaliano ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kama huja subscribe, gusa tu neno subscribe, utakuwa umejisajili moja kwa moja na channel hii ya habari za michezo na burudani. Sisi kila siku tunapodondosha habari mpya humu ndani, basi itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification, kwa sababu utakuwa umesha subscribe. Hivyo subscribe kwa sasa ili usipitwe na taarifa zote, hususan masuala ya kiusajili. Leo tulikuletea habari kutoka pale katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo Simba wapo katika hatua ya mwisho ya kushusha kiungo mshambuliaji kutoka katika klabu ya Berekum Chelsea ya Ghana. Na kiungo mshambuliaji huyu na si mwingine, huyu ni STEPHEN AMANKONA ambaye anakiwasha katika winga ya kushoto na kulia, yani namba 11 na namba 7, na pia ni kiungo namba 8 na namba 10 ndani ya kiwanja. Hivyo ni mapendekezo ya kocha Fadlu Davids. Kama huja subscribe, gusa tu neno subscribe ili usipitwe na habari zote.